Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto pamoja na wenzake kule Mlima Kenya katika ziara zao za kisiasa pamoja na maendeleo ambazo wanaendeleza sasa hivi ama wanaziendeleza sasa hivi kule Laikipia County. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoa wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, ingawaje William Samoei Ruto anaendelea kukataliwa pale Mlima Kenya, yeye anaendelea kufanya juu chini, anarudi tena na tena, anaendelea kujaribu bahati yake aone kama mipango yake itaingiana, arudishe imani yake kwa watu wa Mlima Kenya. Lakini watu wa Mlima Kenya, watazamaji wangu, wamesema no, enough is enough. Sisi hata utufanyie nini, hatuoni kama tutasimama na wewe pale mwaka wa 2027. Hapa Mlima Kenya, watazamaji wangu, inazidi kuwa vigumu kwa William Samoei Ruto na UDA kukubalika kama vile ambavyo ilikuwa inakubalika pale mwaka wa 2022. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo UDA imekumbwa na changamoto pale ground, mambo ya aibu. Ni hivi majuzi tuliona t-shirts za UDA pamoja na kofia zilikuwa zinachomwa kule Mlima Kenya. Sasa mtazamaji wangu, hebu niambie, hizi dalili zote ambazo zinaonyeshanwa pale ground, unaona kuna matumaini ya kwamba kweli William Samoei Ruto atakuja kuchaguliwa na hawa watu wa Mlima Kenya? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kabla hatujaendelea kujadili zaidi ama kuangazia kwa kiundani yale masaibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto pale Mlima Kenya, wakati anaendelea kujaribu kurudi pale tena na tena, kuwabembeleza, kuwatimizia zile ahadi ambazo alikuwa amewapromise pale mwaka wa 2027. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu William Samoei Ruto amefika kule maeneo ya Nyahururu, Laikipia County na hadi kochokocho. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto amesahau ya kwamba amepeana promises mingi kule Mlima Kenya, na kwanza anastahili kuzitimiza kabla hajaanza hata kupeana promises zingine, lakini unaona huu umekuwa ni kama mtindo, ni mazoea, yani bila promise, bila kutenga mabilioni ya pesa, mamilioni ya pesa, bila kupeana promise, bila kupanga mikutano ya kisiasa na ya maendeleo ya William Samoei Ruto haiwezi kuwa ya kufana. Na kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto ako na ujumbe gani kwa the United Opposition, hasa Rigathi Gachagua ambaye ndio alikuwa naibu wake wa rais, ambaye anazidi kuwa kikwazo pale Mlima Kenya kwa William Samoei Ruto kukubalika pale mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Laikipia, leo asubuhi nimeanza na barabara ya kutoka Nanyuki kwenda Doldol. Hiyo barabara nimeweka bilioni 4, kilomita 60, tujenge, tuunganishe Laikipia kwa huduma ya barabara. Barabara hoye, Nyahururu hoye! Sikizeni watu wa Nyahururu, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi niliwaambia wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, nitahakikisha maendeleo ya Laikipia yuko katikati ya hiyo maendeleo. Leo hapa Nyahururu nataka nitangaze ya kwamba barabara zenu ya kutoka Nanyuki kwenda Doldol iko pesa na iko contractor. Barabara yenu ya kutoka Kinamba kwenda mpaka Matweku, hiyo barabara nimeweka pesa na iko contractor. Neguo kana tiguo. Barabara yenu Ya kutoka Rumuruti kwenda Mutara mpaka itafika Nanyuki, iko contractor na nimeweka pesa. Tunaelewana bwana? Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, mimi nataka niwaongeleshe. Mimi kwa sababu nilisimama hapa na tuko na maagano na nyinyi ya kupanga mambo ya maendeleo yenu. Ni kweli ama si kweli? Leo nikiongea hapa juu hapa katika hii town Manguo, sina mimi nimesema barabara ya Manguo itengenezwe kwa sababu hiyo inasaidia watu wa hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ile barabara ilikuwa imebaki pale ya Maina, barabara za Maina, nimesema hiyo barabara ya Maina tutaikamilisha ndani ya miezi 5. Na hii barabara kidogo imebaki, barabara ya Cheni, hiyo barabara ya Cheni hapo, tunaelewana? Kwenda soko. Sikizeni watu wa Nyahururu.
Na watazamaji, kwa kweli William Samoei Ruto kujaribu, anajaribu vile ambavyo anaweza ili kupambana juu chini kupata hizi kura za Mlima Kenya. Anajua kabisa ndio zilimsaidia yeye asilimia zaidi ya 40 ya zile kura ambazo William Samoei Ruto alizishinda kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022 zilikuwa zinatoka pale Mlima Kenya. Lakini Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayawezi yakazoleka. William Samoei Ruto alimwaga unga kule Mlima Kenya. Laiti angelijua, watazamaji wangu, angedhubutu yale makosa ambayo aliweza kuyafanya. Lakini sasa ni nani ambaye atakuja kumuokoa William Samoei Ruto? Kwa sababu ukiangalia pale Mlima Kenya ni kama kila kiongozi sasa hivi hataki kujihusisha na UDA, hataki kujihusisha na William Samoei Ruto, hawataki mambo ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata wale foot soldiers kina Kimani Ichung'wah sasa hivi wako wapi? Ambao kila mara walikuwa wako na William Samoei Ruto bamba tu bamba, wanaendelea kueneza ajenda za two term, wanasema UDA tosha. Sasa hivi hiyo UDA iko wapi? William Samoei Ruto, wale ambao walikuwa wanawategemea kina Kimani Ichung'wah, hata wao hawatakikani kwao. Sasa wewe kama kwenu utakikani, utatuletea haje mgeni utuambie tumsupport akuwe rais? Hiyo ndio changamoto ambayo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana nayo pale Mlima Kenya. Nimewaelezea kwamba kujaribu, anajaribu kabisa, anaona bado mimi niko na tumaini ya kupata kura za watu wa Mlima Kenya, lakini sasa ajui ni mbinu gani ambayo ataitumia. Ujanja wake sasa hivi umejulikana, sio kama 2022. Sasa hivi atasema ni nani ambaye ni mbaya anamnyanyasa, kwa sababu kipindi kile alionewa huruma, kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa anadhulumiwa na kunyanyaswa na former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa hivi ataonewa huruma kwa sababu gani? Kwa sababu mambo yameharibika. Vijana wa Gen Z hawamtaki, wamama wazee hawamtaki, watoto hawamtaki. Sasa 2027 atakimbilia wapi na ataambia watu nini? Kanisa pia vile vile halimtaki William Samoei Ruto. Yaani watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye amekuja kukumbana na changamoto katika uongozi wake ni William Samoei Ruto. Katika historia ya Kenya hakuna rais ambaye anapigiwa debe ya one term kama huyu ambaye yuko uongozini sasa hivi. Na kwa hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizi siasa za Mlima Kenya ambazo zinazidi kuwa telezi, zinazidi kuteleza. Huu mlima hauwezi ukapandika kwa upande wa UDA. Wanajaribu lakini hakuna mahali ambapo wanaenda. Unaona pale ground hakuna mtu ambaye ako na haja na hii UDA, hakuna mtu ambaye ako na agenda za two term. Na wale ambao wamekuwa wakijaribu huu mchezo wa two term pale ground, tumekuwa tukiona matokeo, wanafurushwa, wanaambiwa Ruto must go, wanaambiwa one term, na hata kama hawajui ni nani ambaye watamuweka baada ya kuondoa William Samoei Ruto, lakini wahakikishe kwanza kabisa William Samoei Ruto hayuko uongozini. Hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji wangu. Mnaona kweli ni nani ambaye atakuja kumuokoa William Samoei Ruto? Ni huyu Kithure Kindiki, ama ni waziri mgani, ama ni mbunge mgani, seneta mgani pale Mlima Kenya ambaye atakuja kumuokoa aweze kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.